Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kutokana na timu yake kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi katika mechi dhidi ya Ndanda FC iliyofanyika Aprili 4, 2019 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Hili ni kosa la 4 msimu huu kwa timu ya Yanga kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, na adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu kidogo cha 49 Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu taratibu za mchezo. Pia klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na mashabiki wake kuwarushia chupa za maji waamuzi wakati wakirejea vyumbani baada ya mechi hiyo kumalizika. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43 kifungu kidogo cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu udhibiti wa klabu. Wakati huo huo, mchezaji Kelvin Yondani wa Yanga amefungiwa mechi 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Kagera Sukari katika mechi hiyo iliyochezwa Aprili 11, 2019 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Adhabu hiyo ni uzingativu wa kanuni ya 38 kifungu kidogo cha 9 ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.